Kusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo uliye hai milele. Leo nikukaribishe kwenye mafundisho ya leo, na leo nataka nikupe siri ya mambo yanayoendelea kwenye Injili, na usipoweza kujua Injili gani unaisimamia na kivipi na kwa namna gani utapotea, kwa sababu si jambo la kawaida kwa mtu ambaye hana uzoefu au hahitaji kusimamia kweli aweze kukaa katika kweli. Wengi leo wameondoka katika kweli ya Injili kwa sababu ya utafiti, kwa sababu ya masikio ya utafiti. Wamepata walimu makundi makundi ambao wale wamewapa imani au mafundisho ya uongo ambayo sana sana ni kufata nia zao na tamaa zao. Wakajipatia walimu makundi makundi ambao wale walimu makundi makundi ina maana wanazidi kuwapoteza na wanatoka kwenye njia halisi ya Mungu. Sasa nataka tusome hili neno kutoka Timotheo wa pili 4 kuanzia mstari wa 2 mpaka wa 5, utagundua nini namaanisha. Maandiko yanasema, lihubiri neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiokufaa. Karipia. Kumbuka huu ujumbe ni wa Timotheo ambao alipewa na Paulo. Paulo alikuwa ni mtume ambaye Timotheo na yeye alikuwa ni mchungaji ambaye aliwekewa mikono na Paulo, kwa hiyo akasimikwa na yeye akapewa kanisa aliongoze. Sasa anafundishwa ni nini kinatakiwa kifundishwe kwenye Injili na kitu gani kizingatiwe. Kumbuka, tusipojua misingi ya Injili ya mitume na manabii waliotutangulia, tukaangalia mitume na manabii wa ulimwengu wa sasa ambao wao asilimia kubwa Mungu wao ni tumbo, tutakuja kuangamia na mwisho wa mwisho tutakuja kuteseka. Hapa neno linasema Timotheo wa pili 4 kuanzia 2 mpaka 5, anakwambia lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Anakwambia karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Kwa mafundisho ya Injili ya Mungu sio tu kukutia moyo tu kama vile unatiwa moyo. Kuna wakati lazima ukaripiwe kama ukienda nje ya utaratibu wa kimungu. Kuna wakati lazima ukemewe, kuna wakati lazima uonywe katika uvumilivu wote na ukikaa katika mafundisho yale ya kweli. Lakini unapokataa hayo, ina maana mwisho wa mwisho ukawa na masikio ya utafiti, utachukua walimu ambao watakupa injili laini ambayo yenye udanganyifu, na hiyo injili haitokupeleka kwenye ile misingi ya kimungu, na mwisho wa mwisho utakuwa umepoteza muda hapa duniani. Mstari wa 3 anakuambia, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, na ni majira haya, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Lakini yeye Timotheo anaonywa na Paulo, anasema, bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiza huduma yako. Nataka nikuulize, wewe ulipo kwenye kanisa unasikiliza mafundisho ya kweli au ni mafundisho laini yanayokutia moyo tu, lakini haujui siri na namna ya kumtumikia Mungu katika utauwa wote? Kumbuka, ishu sio kufundishwa, ishu ni kuangalia, je, ninachofundishwa ndo hicho hicho kinaendana na Injili ile ya msingi wa mitume na manabii waliotangulia, walivyofundisha, walivyokemea, walivyoonywa. Je, mimi naenda kwenye ile misingi? Je, nimembeba Yesu Kristo yule aliyeelekezwa kwenye Injili na aliyefunuliwa na mitume na manabii, au nimetengenezewa Yesu mwingine wa kidijitali ambaye anatoa watu kwenye roho anawapeleka kwenye mwili? Kwa sababu mafundisho ya dunia ya sasa, wengi wapo kimwili, hawapo kiroho. Ndio maana mtu anaenda kwenye Injili kwa ajili ya kupata faida, anaenda kwenye Injili kama chanzo cha kupata fedha au kama kitega uchumi. Hawamfati Mungu kwa sasa Kama Mungu aliyetukomboa, anayetuhitaji na anayetuongoza na tunayetakiwa kumjua, kwa sababu safari ya maisha si tu hapa. Ndio maana kipindi kile Yesu anakuambia kwamba hapa ni wasafiri, na yeye si wa dunia hii, na wala huu si ulimwengu wake, maana huu ulimwengu utatoweka. Sasa lazima tujiulize, tunajua yale ambayo Bwana alitufundisha, alituongoza, mitume wa mwanzo alitufundisha, alituongoza, au tunasikiliza mafundisho ya uongo na ya udanganyifu ambayo wale wanaoyatoa wao Mungu wao ni tumbo, wakiwahadaa watu kwa hadithi za uongo na wakiwatangazia uhuru wakati wenyewe wamefungwa, wanawatangazia amani na wakati wenyewe hawana amani. Tusiporudi kwenye misingi ya mafundisho ya mitume na manabii wa mwanzo na Yesu Kristo alichofundisha, ina maana tutakuja tupotee na mwisho wa mwisho tutakuwa nje ya Injili. Usiporudi kwenye misingi ya Biblia, bado wewe kuna mashaka kwa ulimwengu wa sasa. Maana ulimwengu wa sasa, baada ya utafiti imegundua ni asilimia ndogo sana ya watumishi wanaofundisha ile kweli ya Injili. Wengi wanachakachua kwa ajili ya kujipatia watu, kupata umaarufu, kujaza tumbo zao, lakini pia kutembelea magari ya kifahari, huku wengi wakidanganywa, wengine wakichotwa nyayo, wengine wakiharibiwa maisha, wengine wakipelekwa kuzimu, wengine wamewekwa kama fungu la kuja kupelekwa na shetani kwa sababu wameyakataa mafundisho ya uzima, wakizigeukia hadithi za uongo. Stuka rafiki yangu, tupo kwenye majira ya mwisho. Usiporudi kwenye misingi ya Injili ya mitume na manabii wa mwanzo na Bwana alichokisema, umeshapotea. Nawapenda. In Jesus name, shalom.